Wasio haki. Nakumbuka mwanzo kabisa Mungu aliponiita, niliona nimechukuliwa katika maono, nikaona eneo kubwa sana limezungushiwa nani sengenge, ile fence ya kashata hivi pakubwa, lakini kuna watoto wengi wanalia, wengine vimejishika na zile nani hivi, wanalia wengi. Nimefuatana na mtu ananiambia umeona nini? Nikamwambia nimeona watoto. Kaniambia hawa ndio wanaotolewa huko, wale watu wanaofanya abortion, wanaotoa watoto. Wengine na madaktari hapa, wengine ni nani, wengine ni watumishi wangu, wametupwa huko. Naongea na mtu hapa, na wakati kama kumbe umemwaga damu isiyo na hatia, na ile damu inanena, inasema kama ni mwanamke umeshirikiana na huyu aliyekupa mimba au umeshirikiana na daktari. Mnakubali kabisa bwana, kuliko aibu hii, bora kabisa tutoe. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Mnashauriana kufanya hayo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Naongea na mtu hapa. Na ile eneo limetesa watu wengi sana pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu anakuja kutaka watoto, anaweza akapata mmoja au wawili, lakini watano alishawatoa wote. Inahuzunisha. Eti unataka ubaki bado na usichana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unapambana kutoa hiyo mimba, huyo mtoto hatoki. Tumia dawa, fanya kila kitu. Yule mtoto akibaki, kumbe Mungu ana haja na yeye. Lakini pia anakuja kuwa na roho ya kukataliwa. Unakuta mtoto akubaliki popote anapokuwa kazini, wapi, unakuta akubaliki. Nini? Wazazi walimkataa. Wewe mama unapopata mimba pap, unasema asikujipanga, sio wakati wake, mimi bado. Kwa hiyo ngoja tufanye nini? Tumtoe. Naanza kushauriana. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtoa atoki, ukimtoa atoki. Mwisho wa siku mtoto anakuja kuzaliwa, kile kitoto kinakataliwa popote anapokuwa anakataliwa. Kwa sababu kama wewe mzazi ulianza kumkataa, nani atamkubali? Na ukimkataa tayari shetani anaenda kumkamata huko huko tumboni, anaanza kufanya yake. Mtoto akizaliwa anakuwa anapita kwenye mateso. Manake wewe kama ulimkataa, shetani akamkubali na kufanya hamfanyi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikishauri watu na kutana na kesi za ajabu. Mungu ananiambia huyu alikataliwa, wazazi wake walimkataa. Mbona yuko na wazazi? Yuko na wazazi, lakini alipoingia tumboni baba alisema mimi siko tayari kulea saa hizi, utajua mwenyewe na watoto wako. Kwa hiyo mama afanyeje? Anaona bora tu nikatoe ili niwe salama kwenye ndoa yangu. Tayari umemkosea Mungu. Kuna mtu naongea naye leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hao ni msichana, ili uendelee kudunda, ngoja nitoe. Nawaambia kama Mungu aishivyo, msisubutu kufanya kitu cha jinsi hiyo, hata kama ulifanya leo utubu. Manake itakushika sana. Hilo ni eneo ambalo ni chukizo mbele za Mungu, kumwaga damu isiyo na hatia. Niliona nikaumia sana watoto wale walivyokuwa nalia. Vinalia vitoto. Alafu nataka watoto. Mama naomba niombee nipate watoto. Uombee upate watoto vipi? Alafu huyo Mungu anayefanikisha kupata mtoto aliona jinsi ambavyo ulimtoa na ukamchimbia. Leo unataka mtoto kutoka kwa nani? Naongea habari heri mtu yule asienda katika shauri la wasio haki. Mmeshauriana. Bwana Yesu asifiwe.